Ushahidi wa kimatokeo katika vitabu vya kumbukumbu na historia. Simba Sports Club, huu ni umati wa kumbu aina yake. Tazama atmosphere katika dimba la uwanja wa Amani hapa Zanzibar. Wachezaji wako tayari kuingia, wachezaji wako tayari kuvuja jasho na damu. Dakika 90 za ndoto, dakika 90 za watu kushika moyo. Hakuna anayeamini nini kitatokea hapa, nani atakayepata ushindi hapa. Hatimaye baada ya tambo nyingi
Sports wao wameline pia. Ukitazama kikosi Usinga ule amecheza dabi, lakini ilikuwa ni ngao ya jamii. Hii ni dabi ya kwanza akicheza kwenye ligi kuu. Nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns, mzaliwa wa Cape Town, Afrika ya Kusini, yuko hapa na Dickson Job, kijana kutoka Mbeya, makuzi ameyapata Morogoro, Tanzania. Said Ora, Clatous Chota Chama, Libasse Gueye ndio wanatengeneza safu ya ushambuliaji. Kante akiwa anarejea kwenye kikosi vile, Inoli Jocelyn Luemba, lakini Yusuf Kagoma akiwa anacheza kama kiungo mkabaji. Shomari Kapombe mbavu Kunesa upande wa kulia na Nickson Kibabage mbavu Kunesa upande wa kushoto, ndio ambao wanaenda kuwawakilisha wana Simba kutokea mitaa ya katikati ya Kariakoo.
Kuna nyota wengi, Anse Ura, Libasse Gueye na wengine. James Kapumbe ameshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana Zanzibar, karibu sana kisiwa cha ndoto, kisiwa cha utalii. Watu wamevuka maji kuja kushuhudia dabi ya Kariakoo. Uwanja ni Amani Zanzibar, mechi ni dabi ya Kariakoo. Yanga wenyeji wa mchezo, Simba Sports Club mfalme wa nyika akitafuta alama tatu.
Kuendelea kujikita kileleni.
Chama anarusha, Anse Ura penyeza pasi, anajaribu kuingia sasa. Anse Ura ndani ya penalty area, anatoa nje kule, cheza vizuri, bado ni hatari. Damaro Mwamba wa Lusaka, mali iko kwa Simba. Shomari Kapombe, Libasse Gueye anazunguka vyema kabisa, bado mali iko uwanjani. Libasse kama anaingia na cutting, Libasse anaficha mara, anaitoa ile. Shomari Kapombe, Shomari Kapombe off target ya kwanza. Tazama, ni left footer. Libasse Gueye anaizungusha kona ndani kule, cheza Shigishiara, haijaondoka mbali. Kante weka ndani huku, Simba wanachukua tena boli. Nickson Kibabage anachanja kwenye nafasi. Kante, Alassane Maodo, Nana anachukua mpira, ni hatari, Liwamba cheza Shigishiara, good save.
Tazame Djigui Diarra ni huyu hapa, sababu ilitengenezwa na Nickson Kibabage, mpira mrefu ambao uliwekwa ukapita ukamkuta Jocelyn Luemba, lakini Djigui Diarra kwenye sita anafanya save ya maana na kuwaweka salama wananchi. Anacheza kama force number 9 leo akiaminiwa na kamanda Steve Barker. Wanika kama hii ni save ya kwanza akiuondoa mpira kwenye eneo la hatari, na hii ndio save ambayo aliukosa Barker, Luemba akakutana nayo wakati anaipiga kwenda kwenye net, alikuwa tayari amejichanua kama pweza wanasema, na mikia yake akaokoa hapa ndani ya sita, akakomandi mpira uondoke, licha ya kwamba alikuwepo Duke Abuya nyuma yake, angeweza kusave.
Ture Rushine Deriek, mwamba huyo kutoka Cape Town, Triple C, mwamba wa Lusaka, Chama. Shomari Kapombe anakataa Dube. Ukiangalia alipo Prince Dube ambaye ni striker, inamaanisha Yanga wamerudi wengi nyuma kwa absorb hii pressure ambayo Simba wameanza nayo. Tuone Ture, Rushine inawekwa sasa katika nafasi. Kante, Alassane, Ismail Olivier, Ture, Chama, Yusuf Kagoma, Triple C. Chama anapiga mpira mrefu ule, Baka anakataa, ni Mohamed Hussein. Zimbwe Junior anapoteza boli ile. Simba anafanya pressing, lakini Yanga anapambana ku retain ball. Fanya recovery nzuri Young Africans. Kagoma, Libasse Gueye anaamua kuondoka sasa.
Libasse cheza vizuri kabisa, Mohamed Hussein anapiga stop. Ni Mudathir Yahya Abbas, Zanzibar Greatest. Nafasi na kwa finyu. Mudathir Chama Kante Alassane Zengena anajaribu kwenda lakini Simba anasimama vizuri. Nickson Kibabage, Rushine Deriek, Kante Alassane Maodo. Ni pasi ngumu, Shomari Kapombe na nafasi ya kuamua. Simba wanao Mwamba Lusaka. Chama anashindwa control ball. Wanachukua tena, hawatoi nafasi Libasse Gueye. Gueye anakata uwanja mtafuta Anseura. Good control, good balance. Anseura! Nafasi nyingine. Ino! Kibendera kiko juu upande wa line tu kwamba ni offside. Good attack.
Moja kati ya faida nzuri kutoka kwa Simba ni uwezo wa wingers wao ambao wanacheza maeneo ya mbali, lakini wakikati in kuingia katikati, na safari hii alikuwa ni Anset Ura akimtikisa akacave kutafuta nguzo ya mbali, lakini Djigui Diarra akakataa. Wakati huo Jocelyn Luemba alikuwa tayari ameshazidi amajenga kibanda
Damaro amebabatiza. Simba wana attack. Amecontrol vibaya Ura. Anaikata, inakata Mudathir Yahya. Deb Mali naye inakataa. Ture, Rushine Deriek, Kante, Yusuf Kagoma anakata pasi nzuri. Shomari Kapombe, Libasse Gueye. Gueye anavuka kiunzi kile, anaweka pasi inamkuta Mwamba wa Lusaka Triple C. Chama anaachia boli ile, ni Anseura, piga chenga ile kuangalia atapita wapi. Job Yusuf Kagoma,
bila bila.
Rushine Deriek, Ismail Olivier Toure, Deriek, Ture tena. Shomari Kapombe ameuwahi vyema kabisa. Yusuf Kagoma, Kapombe, Luemba, Chama anaweka pembeni kumtafuta Libasse Gueye, yena Ibra. Gueye anakatin, weka cross kumtafuta Chama, cheza vizuri kabisa. Israel Mwenda amekuwa kwenye utulivu mkubwa sana, hakuna purukushani kwake. Kasali Shigijiara, mambo kwake ni tofauti. Ture, Rushine Deriek, pasi ile lakini ameshindwa kuikata katikati pale. Shomari Kapombe, Gueye, kuna kibarua na Mohamed Hussein anamtafuta Luemba, ni off target. Ino Jospe Luemba anazungumza. Hey.
Mpira mwingine wanaokosa kwenye box la Yanga Simba kutokea upande wa kulia, Libasse Gueye alipeleka delivery ile, lakini Luemba kile kichwa ambacho amekipiga kinakosa nguvu na kinakosa target, licha ya kwamba alifanikiwa kumkimbia mlinzi wa mwisho Dickson
Libasse anapenyeza pasi, Luemba anamtafuta
Sports, licha ya kwamba walikuwa wanadai ni madhambi ya kadi ya njano. Kaambia msinifundishe kazi.
Rushine Deriek, Ture, Kapombe, Rushine Deriek anaanza na goalkeeper Kasali, anapiga hesabu, anaamua kuisogeza timu juu. Libasse na Mohamed Hussein, Imbombo ilipo, hey, weka ndani kule.
Nafasi nzuri ilikuwa ni kutengeneza, ilikuwa pasi nzuri ya kichwa, wanasema setup ile, akamhesabia Mohamed Hussein na akafanikiwa kwenda kati. Ilikuwa option bora zaidi kuliko kupiga namna ambavyo alipiga na mpira.
Rushine Deriek, boli inaendelea. Anseura Anapiga U-turn. Baka Ura sasa, Pakaranga anamtafuta katika nafasi, Chama mali na kwenda kwa Jigijiara. Mudathir anaigonga, mtafuta Max Nzengeli, ameshaingia maridadi kabisa katika ulinzi. Nickson Kibabage, ukiangalia umbo lake na mambo anayoyafanya uwanjani,
Shinda 1-0. Ismail Tule alikuwa anawatetea Stellenbosch.
ni dakika 45 katika maisha yake, historia inakwenda kuandikwa upya. New Amaan Rushine yuko pale, Dube ameinywa ile goalkeeper Mahamadu Tanja Kasali on target. Prince Mpumelelo Dube, smiling killer. Look,
Iliangushwa vyema na Depu, alienda hewani akaunodi ukaanguka kwenye eneo ambalo alikuwepo Prince Mpumelelo Dube, akashuti, lakini ilikuwa mboga ile kwa Tanje Kasari.
Damaro Jukiabu anapita kama umeme. Derek anacheza vyema. Kante, mwamuzi anasema ni foul, aelekezwe Yanga.
Anise Oura alikuwa anakwenda, lakini Mohamed Damaro akamdhibiti sivyo, na mwamuzi akawapa faida Simba Sports,
Libasse Shomari Anse Ura cheza kwa madoido kweli kweli. Chama anaweka pembeni kumtafuta Kibabage. Ura anaikata ile, amecheza pasi moja maridadi.
lakini si kufungua milango migumu ya Young Africans.
Kibabage, Rushine Deriek, Kasali, Maliko juu, Nzengeli na Kante. Alassane anacheza na Rushine Deriek. Hakuna bao kwa timu zote mbili, dakika 56. Kariakoo Derby. Kibabage, Deriek, Ismail Olivier Toure, Yusuf Kagoma, pasi limefika Shomari Kapombe, ili ikai bato kali, wanaume wawili hawa katika soka la Tanzania. Mwamba wa Lusaka, Yusuf Kagoma, Ture, Libasse Gueye, Shomari Salum Kapombe anapiga mtu tobo. Shomari Kapombe kampiga tobo Mohamed Hussein. Hawa wote msimu uliopita tu alikuwa anacheza jezi nyekundu na nyeupe.
Aliserua
Oh, chubwi hiyo.
ndogo ile ikapita, akawa anaenda, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alikuja baadaye akafanya madhambi kwa Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alikuja kuokoa jahazi baada ya
Shomari Kapombe, Libasse Gueye, Ino Luemba cheza vizuri kabisa ile Ibra Bacca. Yusuf wanapoteza nafasi ya kushambulia. Kibabage, Yusuf, Libasse Gueye anajaribu kwenda, Damaro anasema nimecheza mpira, lakini Mwinchui ameiona, anasema ni foul, na anakwenda kumuonya pale Mohamed Damaro Kamara.
kama ambavyo alifanya kwa Jocelyn Luemba, ndicho ambacho ameenda kukifanya kwa Mohamed Damaro, kwamba madhambi kwa mara ya mwisho na kupa onyo. Libasse Gueye alikuwa anafunga safari na kuelekea langoni kwa Young Africans, nyota ambaye amejiunga na Simba Sports.
Dirisha Loemba Jocelyn anashuka chini, wakati huo Selemani Mwalimu anaenda kusimama pale juu kama mshambuliaji kiongozi.
Anawekea sasa Selemani Mwalimu, ni offside. Alitaka Nixon Kibabage. Anseura anawekea sasa Mwalimu, anaweka cross ya chini chini, bado mpira hujaondoka. Anseura weka cross ndani kule, oh, cheza goalkeeper Djigui Diarra analalama kweli kweli kwa mwamuzi msaidizi nambari 1. Anaanzisha Djigui Diarra. Israel Patrick Mwenda, Okello Duke Abuya anamwekea katika nafasi sasa ile. Mwamuzi anasema twende. Allan Okello Star Boy cheza Rushine Deriek, go defending. Oh, ni kona. Cheza maridadi kweli kweli Rushine Deriek, wakati huo Ture anakwenda kulalamika.
Kwa Clatous Chota Chama, wakati shambulizi linatengenezwa pale, ni kama yeye alikuwa anatazama au anakabia macho. Young Africans wakapiga pasi wakawa wanaenda. Courage kubwa sana akisacrifice. Ilikuwa ni pasi ambayo imepigwa nyuma ya mgongo na kwa spidi ambayo yeye tayari alikuwa ameachwa, lakini akadive kama mkizi akaufikia mpira na kuutoa. Huyu hapa, sura sio roho, nyota wa zamani wa Mamelodi Sundowns anawatumikia wekundu wa Msimbazi. Rushine De Reuck ni mwamba kweli kweli. Ajali
Allan Okello amepoteza. Anseura naye anazunguka ni kama anamlipa. Ino Joseph Luemba. Luemba cheza vizuri Mwamnyeto akiwa chini pale. Allan Okello Starboy. Max amepiga pasi mkaa. Luemba. Mechi tamu hii. Dabi ya Kariakoo. Chama anagonga sasa kwa Luemba. Ino Luemba. Mwalimu
enda kushambulia Buba Jamal pamoja na Allan Okello. Simba pia wameingiza mshambuliaji baada ya kucheza na kiungo mshambuliaji pale juu.
Luemba anamwekea Mwalimu. Selemani na control kwenye deep freezer. Kwenye boli ni Anseura. Dangerous attack Simba Sports Club. Anseura anaweka cross ndani, Mwalimu! Mwalimu! Ni Selemani Mwalimu, lakini Kasim Panga anasema sio goli. Djigui Diarra amekwenda kumfuata Selemani Mwalimu, anamfuata, watu wanalalamika.
Sasa msikilize nani hapa? Djigui Diarra yuko pale, Selemani Mwalimu yuko pale, wote wanalalamika. Selemani Mpanga amenyanyua shuka lake. Steve Barker hana muda wa kubishana, anaelekeza vitu ambavyo vinaonekana viko sawa kwa upande wake, lakini huku ni majibizano. Selemani Mpanga, Kasimu Mpanga akiwa amenyanyua shuka kwamba sio bao. Tazama namna ambavyo Simba walienda kuataka. Alienda kurejesha mpira ambao ulikuwa umekufa, lakini tazama, alikuwa offside akaingia onside, kaluka kaukosa, akaucheza ukaenda kwenye nets, lakini mwamuzi msaidizi akaenda kusema kwamba tayari alikuwa amejenga kibanda. Amenyanyua shuka lake hapa. Benchi la Simba limenyanyuka na kwenda kumuuliza nini kimetokea. Selemani Mwalimu ametoka katika benchi.
Toka kushoto anabadilisha upande kumtafuta Alibase Gueye, lakini Starboy Allan Okello amekwenda kuwa, wanarusha haraka Simba, no time to waste. Shomari mimina mtungi ndani kule, cheza Ibra Baka. Kagoma na anacheza mpira ule na Mpanzu. Shomari Kapombe anakata pasi, Luemba anaamua kuondoka. Damaro anafungishwa trailer. Chama Mwamba wa Lusaka anaweka pembeni kumtafuta Anseura, anajaribu kati na Anseo, mpira bado upo katika field of play. Mwalimu Selewe El Ture Rushen Chama Amechezewa foul, alitaka kuanza haraka. Mohamed Damaro na Chama walikwenda kupambana. Hiyo hapo Rushine alipokea.
Yes, ameiba near post, akasqueeze kichwa chake.
Buba Luemba Ino Jasper alijaribu kucheza ndani, wamepoteza. Wapi pasi? Ni kwa Shomari Kapombe, anainywa Shomari Kapombe, Anse anaweka ndani kule, mpira umekwenda nje. Elie Mpanzu,
Zimepigwa tatu kwenye eneo la mpinzani. Shomari Salum Kapombe, fullback ambayo ili overlap mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala, akatikisa Kadesh, aliiomba ndani, akapewa pasi Anse Oura, akapiga cutback ile ikamkuta Elie Mpanzu. Kwa hiyo kuni hazijatosha kupasha kiporo hiki kwa dakika hizi.
Kagoma, Luemba anapenyeza pasi kumtafuta kwenye njia, Mpanzu cheza goalkeeper Jikijiara.
Hey! Kidogo kuni zipashe kiporo. On target ya kwanza kwa Elie Mpanzu Kibisawala, pasi nzuri ya Jocelyn Luemba nyuma mgongo wa Mohamed Hussein Tshabalala, akaona nafasi ya kupiga ikakataa.
Mechi imemalizika. Nasor Mwinchui akichezesha dabi kwa mara ya kwanza ya Kariakoo ameimaliza uwanja wa Amani Zanzibar. Kusanyiko la watu ambalo lilikuwa linaadhimisha dakika 90 za soka la Tanzania. Rushine De Reuck, mpira wake wa kona ukagonga mwamba. Mechi kali,